Mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni BUJEPA TV. Wakati huo SMAUJATA wanakuambia kataa ukatili, wewe ni shujaa. Nasi tunaungana kabisa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima kukataa ukatili. Lakini kwa siku ya leo kabisa Mwenge wa Uhuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaotembelea maeneo ya Simiyu hapa Maswa umeweza kutembelea bwawa la New Solar, na hili bwawa linaweza kabisa kuhudumia jamii iliyoko hapa Maswa katika mahitaji yao ya kila siku kama kupika chakula, kwa kunywa na kwa kuoga. Mikoa mingine ikiwa imezoea kwamba mabwawa pamoja na maziwa kwao ni kipaumbele, lakini na wao kabisa watu kama wa Maswa hapa Simiyu nao wananufaika.
Mimi naitwa, jina langu naitwa Kitenge, Suse Kitenga Nshela, fundi wa kutoa magugu maji katika wilaya ya Maswa kwa bwawa la Zanzui au mabwawa mengine wanaonihitaji wanaweza wakaniita nikaenda kusafisha. Na pia mimi ni fundi wa kusafisha magugu maji yote, aina yote ya magugu maji. Napenda kumwambia Samia Suluhu Hassan aweze kutusaidia kutupa nguvu ili kusudi ili bwawa liweze kuwa na kipaji mbele. Linataka kukufa kwa ajili ya magugu maji. Haya magugu maji sijui yanatoka wapi, hatuelewi ni yanatoka wapi. Yako zaidi ya miaka 2 yanataka kuliweka katika hali mbaya.
Mahali hapa panaitwa kijiji cha Zanzui. Wananchi wa kijiji cha Zanzui tunawashukuru sana kwa kutunza chanzo cha maji ambacho tunapata sisi watu wa kata ya Zanzui, lakini pia watu wa mjini Maswa tunawashukuruni sana. Sasa nachoomba ndugu zangu, tuendelee kutunza mazingira ya chanzo chetu cha maji hapa, tusikiharibu kama tulivyofanya 2017 mpaka maji yakakauka pale. Tulikuwa tunachungia humo, tunalima humo mpaka maji yakaja kukauka. Sasa mabadiliko ya tabia ya nchi yakatuadhibu. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi, tuendelee kutunza kama tunavyotunza sasa hivi mazingira ya chanzo cha maji cha bwawa la Zanzui sasa hivi. Nawapongeza sana wale ambao wameweka nani za kutega nyuki, mizinga ya kutega nyuki, na wameshaanza kufaidika. Nawashukuruni sana. Kwa kifupi, kwa sababu muda umeenda, Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, wananchi hawa na vikundi vyao wameona wakupe zawadi ya asali ambayo ni matokeo ya wao kutunza chanzo cha maji hapa, na ni faida mojawapo wanayopata, na ndiyo maana wako tayari sasa kuendelea kutunza chanzo cha maji hiki. Sasa naomba sana mimi pamoja na mwenzangu Mheshimiwa mbunge tukukabidhi asali hii kama ishara ya wao kuahidi kuendelea kutunza chanzo cha maji. Tunakushukuru sana.
Mwenge oye! Mwenge oye! Baada ya tukio hili nichukue nafasi kwa niaba ya wananchi wa Zanzui kukushukuru wewe kiongozi wa mbio za Mwenge kwa kazi kubwa uliyoifanya. Tumetembea parefu sana, sikutegemea kama tungefika.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa maji wa kitaifa wa Maswa unahudumia mji wa Maswa na vijiji 20 pamoja na
mji mdogo wa Malampaka. Eneo la mradi la jumla wakazi
160,000.
Kati ya hao asilimia 58 wakazi wa vijijini
na asilimia 42 wakazi wa mjini. Kwa mujibu wa takwimu ya sensa ya taifa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022, mradi ulijengwa mwaka 1990 na chanzo kikuu cha maji ni bwawa la New Solar lenye uwezo wa kuhifadhi maji mita za ujazo milioni 5. Kwa sasa mji wa Maswa na vijiji 20 vinapata maji kwa wastani wa mita za ujazo 5840 kwa siku kutoka katika vyanzo vyote. Wastani wa mahitaji ya maji za ujazo 8000 kwa siku na uzalishaji wa maji ni asilimia 78.3
ya mahitaji yote. Wastani wa masaa
ya huduma kwa siku ni masaa 18.
Aidha, kumekuwepo na changamoto ya muda mrefu ya ukosefu wa matanki ya kuhifadhi maji.
Tangu kuanzishwa kwa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Maswa, na hivyo kupelekea maji kusukuma moja kwa moja kutoka kwenye chanzo kwenda kwa watumiaji, na hivyo kusababisha gharama kubwa za ankara za umeme za kila mwezi.
Kuanzishwa kwa na usafi wa mazingira Maswa, na hivyo kupelekea maji kusukuma moja kwa moja kutoka kwenye na hivyo kusababisha gharama za kila mwezi.
Lengo la mradi.
Mradi. Ndugu kiongozi wa Uhuru Kitaifa 2023 unalenga kupunguza changamoto ya upatikanaji wa maji kwenye vitongoji 25 kati ya 40 vya mji wa Maswa kutoka masaa 12 kwa siku hadi masaa 18 kwa siku.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023, mradi huu unalenga kupunguza changamoto ya upatikanaji wa maji kwenye vitongoji 25 kati ya 40 vya mji wa Maswa kutoka masaa 12 kwa siku hadi masaa 18 kwa siku.
Utekelezaji wa mradi.
Utekelezaji wa mradi.
Mradi huu umetekelezwa kwa awamu mbili.
Mradi huu umetekelezwa kwa awamu mbili.
Awamu ya kwanza ilihusisha ujenzi wa tanki lenye ujazo wa lita milioni 1 kwa muda wa miezi 12 kuanzia tarehe 17 mwezi wa 6 2021 hadi tarehe 30 mwezi wa 6 2022.
Awamu ya kwanza ilihusisha ujenzi wa tanki lenye ujazo wa lita milioni 1 kwa muda wa miezi 12 kuanzia tarehe 17 mwezi wa 6 2021 hadi tarehe 30 mwezi wa 6 2022.
Na awamu ya pili ilihusisha ulazaji wa bomba kuu la kuingiza na kutoa maji kwenye tanki kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 18 mwezi wa kwanza 2023 hadi tarehe 18 mwezi wa 7 2023.
Na awamu ya pili ni ilihusisha ulazaji wa bomba kuu la kuingiza na kutoa maji kwenye tanki kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 18 mwezi wa kwanza 2023 hadi tarehe 18 mwezi wa 7 2023. Aidha, ujenzi huu umetekelezwa na watumishi wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Maswa kwa njia ya force account na umekamilika kwa 100%.
Aidha, ujenzi huu umetekelezwa na watumishi wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Maswa kwa njia ya force account na umekamilika kwa 100%. Gharama za mradi.
Gharama za mradi.
Mradi huu ulikadiriwa kutumia kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 653 995 na senti 50, ambapo hadi kukamilika mradi huu umetumia gharama ya shilingi milioni 922 429 938 na senti 73 na kiasi cha shilingi milioni 84 144 56 na senti 77 ni fedha iliyobaki kwenye mradi, yani ni bakaa.
Mradi huu ulikadiriwa kutumia kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 653 995 na senti 50, ambapo hadi kukamilika mradi huu umetumia gharama ya shilingi milioni 922 429,938 na senti 73, na kiasi cha shilingi milioni 84 144 56 senti 77 ni fedha iliyobaki kwenye mradi, yaani ni bakaa. Faida za mradi.
Faida za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023, mradi huu umepunguza gharama za uendeshaji, hususan gharama za umeme kwa wastani wa 20% kwa mwezi kutoka milioni 30 kwa mwezi hadi milioni 24 kwa mwezi, ambapo awali maji yalikuwa yanasukumwa moja kwa moja kwenda kwa watumiaji, yani direct pumping, iliyopelekea kuwa na gharama kubwa za umeme.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023, mradi huu umepunguza gharama za uendeshaji, hususan gharama za umeme kwa wastani wa 20% kwa mwezi kutoka milioni 30 kwa mwezi hadi milioni 24 kwa mwezi, ambapo awali maji yalikuwa yanasukumwa moja kwa moja kwenda kwa watumiaji, yani direct pumping, iliyopelekea kuwa na gharama kubwa za umeme. Mbili, baada ya mradi kukamilika, mradi huu muda wa upatikanaji wa maji umeongezeka kutoka wastani wa masaa 12 kwa siku hadi wastani wa masaa 18 kwa siku.
Mbili, baada ya mradi kukamilika, mradi huu muda wa upatikanaji wa maji umeongezeka kutoka wastani wa masaa 12 kwa siku hadi wastani wa masaa 18 kwa siku.
Tatu, mradi huu umesaidia kupunguza kuenea kwa magonjwa yatokanayo na maji yasiyo salama na hivyo kuwezesha wakazi wa mji wa Maswa kutumia rasilimali fedha na muda wao kwa shughuli za kiuchumi na uzalishaji.
Tatu, mradi huu umesaidia kupunguza kuenea kwa magonjwa yatokanayo na maji yasiyo salama na hivyo kuwezesha wakazi wa mji wa Maswa kutumia rasilimali fedha na muda wao kwa shughuli za kiuchumi na uzalishaji.
Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweka nguvu na msukumo mkali wa kuweka fedha milioni 176 kulipa fidia wananchi ambao walikuwa wamevamia yale maeneo na wakayaachia. Tunapozungumza bwawa hili lilikuwa linakatiza hapo tunaenda sehemu nyingine, lakini baada ya nguvu kubwa ya serikali kufanyika, bwawa hili kwa mwaka linahifadhi lita bilioni 5, lakini unaweza ukaona bilioni 5 kwa mwaka mzima, lakini unaweza ukaona tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa tunakaribia mwezi wa 8 tumeweza kutumia bilioni 1 peke yake, bado kuna bilioni 4. Kwa ni maji mengi katika mji wa Maswa na vijiji 12 ambavyo tunahudumia. Kwa ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa 2023, unaweza ukaona kabisa kwamba Maswa changamoto ya maji haipo, kwa maana sasa kutumia hiki chanzo, japo bado tunaiomba serikali project mradi mkubwa wa Ziwa Victoria kwa maana ya kuja kusaidia
Unaniambia mahitaji ya maji Maswa nzima ni kiasi gani?
milioni 8 kwa siku.
Sasa hivi hapa mnazalisha?
Kwa siku milioni 8 yaliyohifadhiwa yaliyoko sasa hivi hapa ni bilioni 4.
Kwa hiyo kuna uhitaji kiasi gani?
Ndio maana mji wa Maswa bado tuna upungufu wa lita kwa siku milioni 2.
Ila kuna mradi mwingine unakuja mkubwa.
Kuna mradi ambao umesanifiwa mkubwa kwa maana ya karibia tena karibia nchi kwa mkoa mzima wa Simiyu. Kwa hiyo na sisi Maswa ni
Na kwa chanzo hiki mmejiridhisha kwamba upatikanaji wa maji ni uhakika sasa, na hiyo changamoto ambayo imezungumzia haiwezi kutokea kwa sasa.
Changamoto ambayo tumeizungumzia iliyotokea mwaka 2017 serikali imedhibiti kwa kiwango kikubwa, na kwa sasa hivi watu wa Maswa wanapata huduma safi na salama.
Kwa hiyo maji hapa ni uhakika sasa hivi.
Uhakika kabisa.